Mguuni ponye ndio ilikuwa taswira katika kaunti ya Kakamega, wananchi wakichana mbuga baada ya maafisa wa usalama kufyatua vitoa machozi katika harakati ya kutawanya mkutano wa kisiasa ulioandaliwa na aliyekuwa seneta wa Kakamega Bonny Khalwale. Wananchi walihudhuria mkutano huo ambapo Khalwale alikuwa akisuta mkutano mwingine wa kisiasa ulioandaliwa na katibu wa COTU Francis Atwoli nyumbani kwake Kajiado juma lililopita.
Unaingia nani? Unaingia wewe. Nenda huko.
Mmoja baada ya mwingine, washukiwa hao wanaelekezwa katika seli za kituo cha polisi cha Kayole hapa jijini Nairobi. Miongoni mwao ni mwakilishi wa wadi ya Utawala anayedaiwa kuandaa sherehe na watu wengine 11 wakiwemo wanaume 5 na wanawake 6 wakati wa kafyu.
Mheshimiwa, uko sober?
I'm very sober, nataka maybe give me the mic.
Na labda afisa wa polisi ameweza kukushika vipi?
No, tume met with them.
Washukiwa hao walionaswa na magari yao kukokotwa hadi katika kituo cha polisi cha Mihango walikuwa wanatoa vitisho kwa maafisa wa polisi.
But call Melissa, please.
Hmm? Who is Melissa?
My mother.
Ah, she will come.
Who is your boss?
She's not here now.
Okay.
Yeah.
Uh-huh. Do you love your job?
So she's above the law.
No, she's not above the law.
Okay.
But I'm very sure.
I love my job. I love it very much. And that's why I'm working now at this time.
Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, waziri wa afya Mutahi Kagwe ameonya wamiliki wa maeneo ya burudani dhidi ya kuvunja kanuni zilizotolewa kukabili msambao wa COVID-19.
Because there has been those who have been saying that they are now free to start partaking of some of these things. Some of them even saying that they are now free to order one Kagwe special. I would like to clarify that that is not the case.
Kagwe amedokeza kuwa maeneo ya burudani katika mitaa ya Kilimani na Westlands yamekuwa yakifunguliwa pasi na kuzingatia sheria.
If you are caught selling alcohol, opening a bar, your license is likely to be withdrawn, and for that matter, withdrawn permanently without any possibility of reopening again.
Waliokamatwa Utawala wanatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu. Hata hivyo, haijabainika iwapo Khalwale atachukuliwa hatua za kisheria kuandaa mkutano huo wa kisiasa. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.